Sikiza mambo. Mambo umewaka moto. Raila Odinga amewaka moto. Amesema wakuja mshike. Martha Karua amewaka moto. Wamesema wakuja mshike. Haya, wasikize.
Haye.
Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe, koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Ati jamaa anasema, Bwana Ruto anasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall, that's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Haya, huyo ni Raila. Sikiza Martha Karua. Yeye pia amesema statement kama haya hayo tu. Hao wamechoka, yasikia.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja, wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure, na utaadhibiwa kikatiba, kisheria. Sisi hatuwezi ogopishwa na watu wa aina hii. Kama tungekuwa watu wa kuogopishwa, Kenya ingali ya chama moja. Wewe unaota ndoto mchana. Tukutane kesho. Nilisikia Ruto akisema akiwa Kisii ya kwamba alienda kule koti ya ICC sababu ya kupigania kinara wangu baba. Mimi nataka kukuambia wewe Ruto, ni wengi walimpigania kinara wetu na hawakupelekwa ICC. Wewe ulipelekwa kwa sababu ya vitendo yako wewe. Wacha kutaja baba.
Haya, umesikia? Hiyo ndio wanasema kesho. Na hawa wameitwa hapa na Gachietha. Ameita hii polisi nyeusi kama Gachietha, ameita huu mwingine, ameita huu mwingine. Unaona? Ndio kesho sasa waanze kutoa vurugu. Na watu wameshapewa alert. Wakuwe alert na watu. Hao ndio manguruwe inatuongoza. So kesho masapota ambao wanaenda maandamano, jipangeni, kwa sababu kuna wale wameshawekwa huko ndani kwa pigana na nyinyi. Sawa, jipangeni. Ngoja tena usikie video ingine, audio ingine.
Huyu ndugu yangu Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Gachagua. Sasa Gachagua, we have a crisis in Kenya. Bei ya chakula imeenda juu. Badala ya kutafuta solution, yeye kazi yake akiamka asubuhi, mdomo ni kutusi Raila. Akienda kulala, mdomo ni kutusi Uhuru. Uhuru ni retired president. Wewe kaa kwa ofisi, wewe una hiyo kiti, tuambie suluhisho ni nini? We want a solution. Hatutaki matusi. Unapata unaanza kusema, oh, tushike Uhuru. Tangu lini umeona retired president Kenya hii akishikwa? Na amefanya makosa? Uhuru tangu atoke kwa kiti amenyamaza, amepotea, ameenda holiday na bibi yake. Wachana na Uhuru. Raila yeye ana watu wake.
Yeye anatetea watu wa yeye. Rigathi yuko kwa ofisi, wewe kaa ofisi, tupatie suluhisho ya shida za Wakenya. Wewe umechaguliwa badala ya kuunganisha Wakenya pamoja, unaanza kusema oh, shika Raila, oh, shika Uhuru. Kwani hawana supporters? Si ana supporters? Aache hiyo mchezo, tunataka Kenya iwe moja. Na mimi nafurahi Kisii jana nimeona William Ruto amepunguza hiyo hasira, anaongea vizuri sasa. Nasema sasa mimi huyu Raila turudi tu uwanja 2027 tupambane kiheshima. Sasa kama rais ana heshima, sasa huyu deputy mwenye ana heshima mwambie asome kitabu. Sasa kama rais ana heshima, sasa huyu deputy mwenye ana heshima mwambie asome kitabu ya Biblia. Uongozi hupeana na Mwenyezi Mungu, na ukipewa uongozi unaweka watu pamoja. Tutakubaliana, hii mchanga wa hapa lazima isafishwe.
Kirudia niseme gharama ya maisha lazima ifanye nini?
Very good.
Kitu ingine mimi nataka kukuambia hivi, mtu anaitwa IG Koome. Koome, nimesikia ukisema hakuna maandamano. Ulipatiwa barua mbele ya media. Ukuwe uli reject ama uliitikia, hiyo si shida yetu. Bora barua ilikufikia.
Ilikuwa notice.
Nataka kukuambia kesho, mwananchi ambaye analilia haki yake, ambaye anatetea unga ishuke, ambaye anatetea kazi kwa vijana irudi, ule mtu ambaye anatetea Linda Mama irudishwe, ule mtu ambaye anaongea kwa niaba ya masikini lazima mpatane na yeye kwa street, mpatane mundu kwa mundu. Na mimi nataka kukwambia eti Koome, kabla ukuje upigane na mwananchi ambaye anapigana na haki yake, enda ujenge polisi, saa hizi wananyeshewa. Enda pale Kasarani police station, kuna murder cases 4 ambazo hamjashughulika. Achana na sisi, sisi ni haki yetu tunalilia. Sisi ni katiba tunang'ang'ania ishughulikiwe vile iko. Na mimi nataka kukwambia Ruto, hata utumie nani,
Armed with offensive weapon. Unatoka kwa estate, kutoka kule tunakuona uko na nia ya kuleta vurugu, tutakuhudumia uko kwa estate, na tuko tayari jameni, tuko tayari, tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa city center ati aharibu mali. Kama kikosi cha polisi, we have really restrained ourselves. Unajua tulikuwa naangalia mambo vile anaenda, watu wanasema server, tufungue server. Jameni, hata mimi kama Inspector General, mimi sijaiona server. Huyu server anakaaje? Labda mnisaidie, huyu server anakaaje? Mimi sikujui mnyama anakaaje, anaitwa server. Siulize wala nakaa na hii server kwa nini wanataka kuchafua nchi? Kwa sababu kitu ambacho mwananchi wa kawaida afahamu, mimi sifahamu kama Inspector General. Those are political issues. Political issues which need political solution. But when it comes to security, I have a mandate as an Inspector General to ensure I protect life and property. And I'm very good at that. I will not sleep on the job. These politicians crossed the line in Kisumu. Wakati walivamia a function ambayo ilikuwa ya CAK, Communication Authority of Kenya, wakavamia, chakula ikaharibiwa, ikaibiwa, wanaanza kuvunja cutlery, kuharibu mali. That is where they crossed the line. Tukasema we have been restraining ourselves. We cannot do that anymore. We must come out as a police service to ensure law and order is maintained.
vijana msilale. Vijana niseme hivi, Gachagua umepitwa na wakati.
Ndio.
Hii si ile enzi ulikuanga DO. Hiyo time ilipita my friend. Brother, hii wakati tuko na katiba ambayo inatuzuia.
Tafadhali asubuhi na mapema, as per the article of the Constitution 37 inatuallow kudemonstrate. Tutakuwa pale